Jina langu naitwa Justin Salim Mwinuka, ni mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Watu Wanaoishi na Virusi vya UKIMWI Tanzania NACOPHA. Ninaishi mkoa wa Njombe, wilaya ya Wanging'ombe, katika kata ya Ilembula. NACOPHA kwa kawaida ni muungano wa watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI Tanzania. Tunaweza kusema kwamba ni taasisi mwavuli inayounganisha watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI katika ngazi ya taifa. Lakini vile vile NACOPHA ina muundo wake. Kwanza NACOPHA ina muundo wa baraza la watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI ngazi za halmashauri na ngazi za kata. Na kwa mtazamo huo tuna maana kwamba tunahitaji kuwa na waviu wanaojitambua au watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI wanaojitambua, na tuna maono kwamba kila palipo na swala la kiserikali la kisera, na sisi watu tunaoishi na virusi vya UKIMWI ni lazima tuwepo, ni muhimu. Lakini kwa mambo ya uongozi, NACOPHA moja ina uongozi maalum. Kwanza kuna secretariat. Secretariat ni kamati tendaji inayoshughulika na shughuli za kila siku za baraza letu. Vile vile NACOPHA ina bodi ya uongozi ambako mimi vile vile ndio mwenyekiti wa hiyo bodi. Lakini vile vile NACOPHA ina mkutano mkuu wa taifa ambao unaunganika kwa Tanzania nzima, kila halmashauri wajumbe wawili wawili, kila halmashauri ya Tanzania mahali ambapo pana konga. Konga, kwa neno hili konga halina kirefu chake, bali konga ni baraza la watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI ngazi za halmashauri. Malengo yetu ya msingi. Malengo yetu ya msingi ni kuitaka Tanzania isiwe na maambukizi tena kupitia sisi tunayetoa shuhuda zetu kwa hali zetu tulizonazo, na inawezekana kabisa kama ulivyoona mwenyewe, watu hawa kina mama wameonyesha hii filamu yao. Huu ni mwanzo mzuri sana, na haya mambo waliokuwa wanaonyesha ni hali halisi ilivyo ngazi ya jamii na ngazi ya hata sio jamii tu, ngazi ya jamii, vijiji, miji na katika halmashauri. Hivyo basi nguvu hii inahitaji sisi sote tuwe kitu kimoja. Kwa kawaida tukiwa na umoja tumeanza vizuri hivi kwa pamoja, tutafika kwa pamoja, tuna uhakika tunaweza kupiga vita virusi vya UKIMWI na UKIMWI. Lakini nirudi kwenye malengo ya kidunia. Kwanza naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ilivyo tuthamini sana watu tunaoishi na virusi vya UKIMWI. Tumepata tiba sahihi za ARV, tunapata huduma sasa, michakato, huduma zinasogezwa jirani na tunamoishi. Lakini la pili ni ishukuru serikali ya watu wa Marekani. Serikali ya watu wa Marekani kama ulivyoona wenyewe wanachangia zaidi ya trilioni 10 kwa Tanzania kwa ajili ya matibabu na maboresho kwa watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI. Kwa kweli ninaishukuru sana hiyo nchi na vile vile nawashukuru wa Tanzania hasa upande wa serikali kwa kumruhusu Marekani kuja kuwa mdau mojawapo wa kufanya kazi hii ya HIV hapa Tanzania. Lakini washukuru na wadau wengine ambao wameamua kuungana na sisi watu tunaoishi na virusi vya UKIMWI kuona kwamba tutengeneze umoja kati ya wao na sisi. Sisi tunaishi na virusi vya UKIMWI ni sehemu ya kielelezo, lakini wenzetu wanaweza kutumia karama zao, utaalamu wao, elimu zao kutafsiri virusi vya UKIMWI na kuona madhara yaliyopo. Hivyo basi tunaomba sana, wito wangu kwa Tanzania, tuwe kitu kimoja, watu wapime afya, hasa wanaume mstari wa mbele. Sehemu kubwa tumewaachia wanawake, hata pale kwenye filamu umeona kabisa wameigiza wanawake, Lakini wanaume na wenyewe wapo.
UKIMWI hauna jinsia fulani. Kila mmoja anaweza kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Kama sio mimi leo, basi kumbuka kuna ndugu yangu. Kama sio wewe, kuna ndugu yangu. Wito wangu zaidi, elimu hii ingekuwa maeneo mengi mashuleni, kama hapa wamejaa vijana wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunategemea kwamba watakwenda kufanya maboresho makubwa kupitia filamu hii na kutuletea maoni jinsi wanavyotaka jinsi tutakavyotakiwa kuwa na filamu bora inayoelimisha jamii juu ya VVU na UKIMWI katika Tanzania. Lakini la msingi sana, tuondoe unyanyapaa na kujinyanyapaa. Unyanyapaa ni namna ya kumuona jambo ni la kwake, na unyanyapaa mwingine unaonekana virusi vya UKIMWI na UKIMWI ni swala la watu malaya, si kweli. Na ndio maana watu hawapimi kwa sababu ya unyanyapaa. Lakini unyanyapaa upo sehemu mbili. Moja, kuna unyanyapaa binafsi wa kujinyanyapaa we mwenyewe, kuto kuzingatia moja, muda wa dawa, lakini pili, kuto kuipima afya na ukajitambua uishi kwa furaha. Lakini kuna unyanyapaa vile vile wa kuweza kuachia, kudharau mtu aliyekuwa na maambukizi, kuona kwamba huyu mtu hana maisha tena wala hana mwendelezo wowote, kwamba ni mzigo katika jamii. Naomba nikanushe kabisa hilo, si kweli. Kuishi na virusi vya UKIMWI ni sawa sawa na kuishi tu na virusi vingine. Kuna aina nyingi za virusi, lakini tukipima afya naamini kila mmoja atajua ana aina ipi ya kirusi. Viko virusi vya kisukari, viko virusi vya TB, viko virusi vya HIV kama nilivyo na mimi, virusi vya maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Yako magonjwa mengi, ndio maana tunahamasisha watu wapime afya.
Mtu sasa akihitaji kuwa mwanachama wa NACOPHA anafanyaje?
Kwa kawaida wanachama wa NACOPHA, mwanachama wa NACOPHA ni mviu au mtu anayeishi na virusi vya UKIMWI mmoja mmoja popote pale alipo, au taasisi inayoshughulika na watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI, hasa wawe iwe ni taasisi ya watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI. Wanachama wake unapatikana pale ambapo moja amejiweka wazi. Ndio sasa ndio penye ugumu hapo. Ili uwe mwanachama halisi wa NACOPHA unatakiwa ujiweke wazi. Ukishajiweka wazi katika hali yako, kwanza utakuwa huru, lakini pili utajiamini, lakini la tatu utakuwa umezuia msongamano wa usumbufu wa kitamaa za kibiolojia.
Na malengo yenu ni yapi hapo? Malengo endelevu.
Malengo yetu ya msingi kabisa, kwanza sisi wenyewe waviu, watu tunaoishi na virusi vya UKIMWI, tunayo malengo ya kuunganisha nguvu zetu za kuwa na taasisi ya kifedha kwa kuchangia nguvu zetu zenyewe wenyewe kwa mtu mmoja mmoja au kutoka ngazi ya halmashauri zile konga zetu katika mipango ili kuondokana na umaskini. Lakini malengo yetu la pili, lengo letu la pili ni kwamba tunayo dhamira njema kuendelea kuishauri serikali na kutoa shuhuda zetu tuweze kuona kwamba hii haja ya virusi vya UKIMWI na UKIMWI vinaondoka ili tufikie malengo yetu makubwa. Malengo ya sasa ya kidunia ni 90-90-3 ndio tunazozipigania kwa sasa. Maana yake nini? Kwamba 90% ya Watanzania ifikapo 2020 wao wamejua hali zao, na 90% ya watu waliopima afya zao wakapatikana na maambukizi wawe wameingia kwenye tiba. 90% ya Watanzania walioingia kwenye tiba ni kuona kwamba wanabaki kwenye tiba, hawaachi dawa. Hayo ndio malengo ya kidunia ifikapo 2020. Lakini vile vile tunayo malengo ya kidunia ifikapo 2030. Yanaitwa 003. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba 0% ya Watanzania ifikapo 2030 vifo na vitokanavyo na UKIMWI iwe sifuri, maambukizi tokana na UKIMWI iwe sifuri, lakini unyanyapaa iwe sifuri.
Hayo ni malengo matatu ya kidunia ifikapo 2030. Lakini ili tuweze kufikia hayo, lazima sisi watu tunaishi na virusi vya ukimwi, ninashawishi kwa wenzangu wanaotumia dawa tuwe mstari wa mbele kuonekana kwamba hili jambo linawezekana kufikia hayo malengo, lakini na Tanzania kuwa bila ukimwi inawezekana kabisa.